Leo kwenye press conference pale Master Gamondi amesema mechi yake ya mwisho hapa, mechi yake ya mwisho kucheza kwenye uwanja huu alicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa akiwa kocha wa Platinum Stars, wakafa mbili hapa Mamelodi.
Akiwa na Platinums.
Kawaambia waandishi wa South leo, huenda mmenisahau, kesho nitawakumbusha kwa nini mimi naitwa Master Gamondi.
Ni mchezo wa namna gani hapo kesho?
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu kwelikweli, na tunaamini haitakuwa rahisi kabisa, haitakuwa rahisi kwa sababu vijana commitment yao iko juu, spirit yao iko juu na wanautaka mchezo kweli kweli.
Hata una ushindi
Mkubwa au mdogo?
mkubwa kubwa lazima.
Kubwa sana. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini lazima? Kwa Yanga is better than Mamelodi Sundowns, bro. We are better than them. What, they are only big names.
Okay.
Big names, big names, big names. They have only individual qualities. But us, we play as a team. We gonna beat them. You saw the first game. So they was only in their half of the pitch, and they were trying to play on their individual qualities. They couldn't because we were collective. So it will be easy for us to beat them if we continue playing as a team.
Ambao naamini hata kesho tutazipata hapa Loftus Stadium.
Kesho goli ngapi?
Goli mbili.
Hiyo jeuri umetoa wapi, Crespo?
Kikosi tulicho nacho ni kizuri na wachezaji tulionao wana promise kitu fulani. Kwa hiyo naamini tutapata matokeo mazuri kesho.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwa maana ya kwamba hapo kesho tunaweza tukashinda. Sasa mimi na swali gumu kidogo kwako.
Naam.
Mamelodi inaonekana ni timu kubwa. Imebeba ubingwa, imefika nusu nusu, robo robo. Sisi bado ni wachanga miaka 24.
Ndio.
Natoa wapi jeuri, Crespo?
Jeuri tunatoa kwa sababu kwanza kesho Mamelodi watakuja kwa kufunguka. Watakuja na wana viungo wazuri ambao wako katikati. Kuanzia katikati kwenda mbele Mamelodi ni wazuri sana, lakini ukiwastukiza kwa kupiga counter Mamelodi sio wazuri kivile. Ukiangalia Mvala sometimes anakuwa mzito na hatujui Tanzania nani kwa sababu wana defender karibu tisa ambao mara nyingi wana rotate. Sasa hujui Tanzania nani, lakini kwa spirit ambayo Yanga wanayo na jamaa, sababu wata dominate sana mpira. Kwa hiyo Yanga mara nyingi ni tutatumia counter attack ambayo mimi na imani itakuwa hivyo.